Umewahi kujiuliza kwa nini kuna watu wakiingia kwenye chumba kila mtu anakaa kimya? Hawahitaji kupiga kelele, hawahitaji kuomba heshima, lakini heshima inakuja yenyewe kama sumaku. Na wakati huo huo kuna wewe, unajitahidi kuwa mwema, unacheka na kila mtu, unatoa msaada, lakini bado watu wanakuchukulia poa, wanakupangia maisha na mbaya zaidi, wanakudharau mbele ya watu. Leo nenda kafuta kila kitu ulichojifunza kuhusu kuwa mtu mwema. Nitakufundisha siri 7 hatari za kisaikolojia ambazo zitamfanya mtu yoyote anayefikiria kukudharau asikie baridi mwilini. Na nikikufundisha siri ya 5, utagundua kwa nini kutokuwepo kwako ni silaha kubwa kuliko maneno yako. Ukielewa mbinu hizi, hutaomba heshima tena, utahamuru. Kabla hatujaingia kwenye siri ya kwanza, fanya kitu kimoja cha kishujaa. Bonyeza kitufe cha subscribe na gonga hiyo kengele. Hapa tunajenga jeshi la watu wenye akili na mamlaka. Kama uko tayari kuacha kudharauliwa, andika kwenye comment hapo chini, "Nimeamua kuheshimika." Hiyo ni ahadi yako kwako mwenyewe. Tayari? Asante. Twende kazi. Siri ya kwanza, usijibu matusi kwa hisia. The deadpan reaction. Mtu akikutukana au kukukebehi anategemea kitu kimoja, mwitikio. Wanataka ukasirike, upaniki au ujitetee. Ukifanya hivyo umewapa nguvu. Saikolojia inasema yule anayeweza kudhibiti hisia zake anamdhibiti adui yake. Mbinu hapa ni rahisi. Uso tulivu. Usikunje sura, usicheke, mtazame tu kama kitu kisicho na maana. Kimya chako kinaua nguvu yao. Wanajiona wadogo kwa sababu hawakuweza kukubadilisha mudi yako. Hiyo ndiyo heshima ya kwanza, kuwa jiwe lisilotikisika. Siri ya pili, ondoka katikati ya mazungumzo. The boundary exit. Watu wengi hufikiri kuvumilia dharau ni ishara ya nguvu. Hapana, ni ishara ya kukata tamaa. Mtu akivuka mstari, akianza kuongea vitu vya kashfa au kukuvunjia heshima, usibishane, usiseme kwa nini unasema hivi. Chukua simu yako au funguo zako, geuka na ondoka bila neno. Hii inaitwa the power of absence. Kumbukumbu ya wewe kuondoka bila kutoa maelezo itawatesa usiku kucha. Utawaacha na swali, nimempoteza kabisa? Hapo ndipo anajifunza mipaka yako. Siri ya tatu, baki mtulivu wakati wengine wanapaniki. Chaos mastery. Kwenye dharura au matatizo, watu hutafuta kiongozi. Kiongozi hatambuliwi kwa maneno bali kwa utulivu. Watu wanapopiga kelele au kuhangaika, wewe vuta pumzi, ongea taratibu na toa suluhisho. Binadamu kisaikolojia wanaogopa na kuheshimu kitu ambacho hakiwezi kuvunjika kirahisi. Utulivu wako katikati ya dhoruba unawaambia mimi ni mkubwa kuliko tatizo hili. Siri ya nne, usipaze sauti wanapopiga kelele. The lower frequency. Hii ni mbinu ya kijasusi. Mtu anapokufokea, silaha yako kubwa sio kufoka zaidi, ni kushusha sauti yako iwe ya chini na ya mamlaka. Ili wakusikie, itabidi wanyamaze. Inawafanya wajione kama watoto wadogo wanapopiga kelele mbele ya mtu mzima. Unapozungumza kwa sauti ya chini lakini yenye msimamo, unamiliki chumba, frame control. Siri ya tano, kata mawasiliano baada ya dharau moja. Hakuna msamaha wa haraka. The scarcity rule. Hii ndiyo ile siri niliyokuambia kwenye mwanzo. Watu wanakudharau kwa sababu wanajua utakuwepo tu hata wakikufanyia nini. Ukionyesha kuwa unaweza kumfuta mtu kwenye maisha yako baada ya dharau moja ya makusudi, unakuwa mtu wa thamani kubwa sana. Usitoe nafasi ya pili, ya tatu, ya nne. Kimya chako baada ya dharau ndiyo funzo bora zaidi. Watajua kuwa kuona au kuongea na wewe ni fadhila, sio haki yao. Siri ya sita, watazame machoni hadi waangalie pembeni. Dominance eye contact. Macho ni mlango wa nafsi, lakini pia ni uwanja wa vita. Unapozungumza na mtu au unapomsikiliza anayekuchallenge, usipepese macho. Mtazame katikati ya macho yake bila kukepesa kwa sekunde kadhaa baada ya yeye kumaliza kuongea. Watu wengi wanajiamini kwa nje, lakini ndani ni waoga, watashusha macho yao au kuangalia pembeni kwanza. Sekunde hiyo wanapoangalia pembeni, Umeshinda vita ya kisaikolojia. Wamekubali kuwa wewe ni superior. Siri ya saba: acha kujieleza kwa wanaohoji maamuzi yako. Zero explanation policy. Mdhaifu hujieleza, mwenye nguvu huamua. Ukisema hapana au sitafanya hivi na mtu akauliza kwa nini, usianze kutoa orodha ya sababu. Ukijieleza unampa mamlaka ya kuhukumu kama sababu zako ni nzuri au la. Sema mara moja tu, kwa sababu nimeamua hivyo. Kisha nyamaza. Angalia reaction yao. Kimya hicho kinawafanya waelewe kuwa maamuzi yako hayahitaji baraka zao. Hapo ndipo dharau inapokufa na heshima inazaliwa. Heshima haitafutwi kwa kuwa mcheshi au kwa kuwa na pesa pekee. Inajengwa kwa namna unavyojibeba kisaikolojia. Hizi siri saba sio za kuwafanyia watu ubaya, bali ni za kulinda utu wako. Kumbuka, ulimwengu unakutendea vile unavyowafundisha kukutendea. Ukikubali kuwa mkeka wa kukanyagiwa, watu watapangusa miguu yao kwako. Ukisimama kama ngome, watakuinamia. Kama video hii imekufungua macho, usiondoke hivi hivi. Gonga hiyo like ili YouTube iwasambazie na wengine wenye uhitaji. Asante kwa kuwa hapa. Hii ni Fikra Chanya. Tukutane kwenye video ijayo. Stay powerful.